Na tupange mambo ya kilimo huko chini, tuondoe njaa, alafu tupande na kila mtu. Mnasema tuanze chini, bottom, alafu tuende up, bottom, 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 bottom. Nyinyi ni watu wa ajabu. Naona mko rada sana nyinyi. Ala, hebu nione watu wa bottom up hapa, nione watu wa bottom up. Tumekubaliana? Mimi niko na swali moja ya mwisho. Mtanisaidia kujibu? Only one question. Sasa nyinyi, si mnajua mimi nashindana na ule mzee ule wa risasi moja, ama si mnajua mnashindana na yeye? Sasa nyinyi watu wa Wundanyi nawauliza nyinyi, kwa maoni yenu, hiyo mashindano ni mashindano ya urembo ama ya kazi? Ni mashindano ya kazi, na si kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya. Tuache ya ile Kenya kwa sababu pengine hamjui. Wacha tuongee ya hapa Taita Taveta. Si ni kweli? Si yule Kitendawili alikuwa prime minister? Si mimi nimekuwa deputy president? Kwa hivyo kila mtu amepata nafasi ya uongozi. Si ni kweli? Mimi nikiwa deputy president, hii barabara yenu si tumejenga kutoka hapa Mwatate imeenda mpaka Voi, ni kweli ama si kweli? Si ilikuwa imeharibika? Barabara ya kutoka Mwatate kwenda kule Taveta si tumejenga? Stima mlikuwa naye watu 13,000. Saa hii imefika watu 85,000. Ni kweli ama si kweli? Hospitali yenu ya Voi ilikuwa chini sana. Tumeweka equipment pale ya milioni 400. Tumeweka ingine milioni 300 kule Taveta. Ni kweli ama si kweli? Mulikuwa na college moja peke yake Taita Taveta ya teknolojia. Leo tumejenga college hapa Wundanyi, tumejenga college Mwatate, tumejenga college mbili kule Taveta. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Sasa watu wa Wundanyi, kazi ya Bwana Kitendawili akiwa prime minister hapa kwenu Taita Taveta iko wapi? Kazi gani amefanya Kitendawili? Kazi gani amefanya hapa? Barabara yote amejenga, sitima ameunganisha, mambo ya watoto wenu amesomesha, hata sadaka peke yake amelete kweli? Watu tuongee mingi, sadaka peke yake amelete? Sasa mimi nauliza nyinyi, nawauliza, kwani huyu mzee Kitendawili ni mtu mgeni kwetu? Si tunamjua? Ama nyinyi hamjui? Si mnamjua? Si ni yule jamaa anakataanga mambo ya uchaguzi, ule wa kung'oa reli, ule wa kujiapisha, ama si ni huyo huyo mwenye ako na shida na matoleo kanisani? Si mmesikia akilalamika ati mbona sadaka inatolewa kanisani? Ati mpaka juzi ati wamesema wanataka kufunga ile kanisa kidogo kidogo. Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Wundanyi, kuna kanisa kidogo huku kwenu? Si Biblia inasema mahali wawili ama watatu wamekutana, pale kuna Mungu. Sio ni kanisa complete ama ni aje? Tunaelewana Wundanyi? Sasa nyinyi, si mliniambia nyinyi ndio kusema, si ndio mtaamua? Kura yenu ni ya Kitendawili ama ni ya Hasla? Mniambie ya ukweli. Kura yenu ni ya nani? Hebu nione kura ya Hasla hapa, nione kura ya Hasla, nione kura ya Hasla. Tuko pamoja? Mtanipatia kura yenu jameni? Ya Kenya Kwanza. Mtatupatia kura ya gavana huyu Bwana Mruttu. Wapi kura ya Mruttu hapa? Nione kura ya Mruttu. Na Mama Haika, mtatupatia kura ya Mama Haika. Wapi kura ya Mama Haika Mizighi? Hapa niko na viongozi wawili, kwa sababu Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Si mnajua tumeungana? Si huyu gavana Mvurya yuko hapa? Si gavana Kingi wa Kilifi yuko pamoja na sisi? Si gavana Mutua yuko hapa kutoka Machakos? Si huyu muungwana anaitwa Profesa Kithure Kindiki yuko hapa? Unataka kusikia sauti ya Alfred Mutua, gavana wa kule Machakos?
Wapi nduru ya Alfred Mutua basi?
Wundanyi oye! Wundanyi oye! Hamjambo. Bwana asifiwe. Salamu alaikum.